Tunashukuru baba. Inakuja hiyo. Wewe kiongozi anatakiwa.
Goli 6 sio mchezo.
Ni kwamba sasa tunarudisha Mbeya City ambayo ilikuwepo, na hii ni siri kubwa ushirikiano wa wachezaji, viongozi kuweza kukaa pamoja na kuangalia dosari zetu na tofauti ndogo ndogo kuziondoa, lakini ikiwa nia na dhamira kuendelea kuirusha Mbeya City iweze kurudi katika hali iliyokuwepo mwanzo. Lakini mchezo wa leo siri kubwa ni umoja, ushirikiano, kusahau tofauti zetu, tumeweka tofauti zote nyuma, tumesema sasa tunakwenda mbele kwa mbele na tunarudisha kauli yetu ya Mbeya City kwamba Mbeya City objective to win. Nia kubwa ni kwamba timu yetu ibakie katika ligi isishuke, na matarajio yetu naona sasa yameanza kuonekana, kwa sababu leo tumefikisha pointi 30 na tumeruka katika nafasi ya 13 na bado tuna mechi 4 hapa nyumbani. Tuna imani kubwa support ya mashabiki itatusaidia sana katika kuweza kuchukua pointi zote kwa wale ambao watakuja hapa, na hizi niseme kwa kifupi ni salamu kwa wale ambao watakuja hapa.
Kwamba unachomaanisha kila anayekuja Mbeya hatoki.
Hizi ni salamu kwa watakao kuja hapa.
Unamaanisha kila anayekuja Mbeya hatoki?
Nasema hivi, hizi ni salamu kwa kila atakayekuja hapa. Kila atakayekuja uwanja wa Sokoine, hizi ni salamu.
Nini ambacho mmekiongeza labda kama viongozi?
Tumeongeza morali ya wachezaji kama kwa na wachezaji. Siri kubwa ni morali kwa wachezaji, kuwa na upendo na wachezaji, kuwajali wachezaji, kuwapa heshima wachezaji, kuwajenga kinidhamu wachezaji. Discipline ndio kitu kikubwa sana, na hayo tumeweza kuyajenga, na ndio maana wachezaji wanacheza kwa discipline kubwa, kwa maelewano makubwa.
Asante,
asante sana. Asante.